Sijaona hiyo miti ya kupiga drama hapa. Ikuje. Kwa sababu bila hii miti wimbo haitakuwa vizuri. Tukorwo na mwaria ũmwe nake ndagĩka igĩrĩ tu atũhe kiugo gĩkuhĩ tu nĩwe ũremathaa ngururi. Dakika zako mbili. Tutakuwa na mzee mmoja na atakuwa na dakika mbili. Hubiri kwa Kiswahili.
Ni asante. Shalom. Nawasalimia nyote hamjambo, nami pia sijambo. Namshukuru Yahweh kwa vile amekuwa mwema kwetu, akatuongoza kila mmoja wetu na tukaweza kufika hapa ambapo kuna ile carpet ambayo ni natural. Ama namna gani? Kwa hivyo ningependa niwajulishe sisi ni wakina nani, kwa sababu labda mnasikia tunatumia majina tofauti na yale mmezoea. Mmesikia jina Yahweh, huyo ni muumba wa mbingu na nchi ambaye alikuumba na akaniumba. Huyo ndiye aliabudiwa na babu zetu wa imani ambaye ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na kuna jina lingine ambalo mmelisikia pale ambalo ni la Yahshua Mesia. Yahshua na pia Mesia. Huyo ni yule mwana wake Yahweh ambaye aliteremuka hapa duniani kuwaokoa wanadamu. Hilo ndilo jina lake, lile alipewa na wazazi wake, na jina hilo likaletwa na malaika. Lakini tukiangalia katika Biblia zetu utapata ya kwamba hayo mambo labda hutayapata, kwa sababu kuna karamu ya uongo ambayo iliingia pale ikabadilisha hilo jina la muumba wetu, muumba wako, akaweka lile jina ambalo lilikuwa linatumiwa na babu zetu na sio jina la wokovu. Ningependa kwa haraka sana niseme jina langu. Jina langu ni Ngururi Maina kutoka Babadogo kule Nairobi, na nawakaribisha nyote, hasa vile tumealikwa na Sira ama Sarafina na Simon katika harusi yao. Kwa hivyo kuna furaha kubwa. Ningependa nisomee Hosea 4 mstari wa 6 kwa haraka sana. Hosea 4 mstari wa 6 inasema namna gani?
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Yahweh wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Ndio. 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 Hilo ni neno la baba yetu Yahweh, na amesema vizuri ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa hekima. Ni vizuri wale wote ambao mmehudhuria katika sherehe hii ya harusi, wakati mnafanya mambo yenu mtumie hekima, kwa sababu mkikosa hiyo hekima itakuwa ni hatari sana, mtakuja kuangamia. Na hiyo hekima ni kumjua yeye yule ambaye anafanya vitu vyote kwenda kulingana na utaratibu ambao tunauona. Enda katika kitabu cha Yeremia. Enda Yeremia kwa haraka 6:16, kwa sababu ni vizuri wakati watu wanakutana wanapata nafasi ya kupata neno, mpate ile hekima ya kweli ambayo itafanya hata muokoe mioyo yenu. Inasemaje hapo? Yeremia 6 mstari wa 16.
Yahweh asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone,
Ati Yahweh anasema namna gani? Sasa imefika wakati watu warudi katika njia kuu wakaone, waone nini?
mkaulize habari za mapito ya zamani,
Na pia wakaulizie mapito ya zamani,
iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
wakaulizie njia iliyo njema. Ndio?
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hii.
Aha. Kwa hivyo baada ya watu kuambiwa watafute hekima, watafute njia ya ukweli, wakakataa. Lakini mimi najua ya kwamba mliohudhuria hapa mmepata nafasi hiyo ya kujua ya kwamba aliyekuwa anaabudiwa na Ibrahimu baba yetu wa imani na Isaka na Yakobo, jina lake ni Yahweh. Yeye ndiye alikuumba akaniumba, na ndiye atafanya namna gani? Enda katika 12:16. Kwa sababu lazima ujifundishe njia hiyo yao, uwe na hekima ya kufanya mambo yako kwa njia ambayo inafana ama inampendeza baba yetu. 12:16, soma hapo.
Kisha itakuwa ikiwa watajifunza kwa bidii njia za watu wangu, kuapa kwa jina langu, kama Yahweh aishivyo, vile vile kama walivyowafundisha watu wangu kuapa kwa Baali, ndipo watakapojengwa kati ya watu wangu.
Itakuwa namna gani? Ndio. Kama Yahweh isivyo, itakuwaje?
Bali kama hawataki kusikia, kung'oa nitaling'oa taifa lile, kuliangamiza kabisa, asema Yahweh.
Aha. Aha. Kwa hivyo ni vizuri tumesema sisi ni wanasabato. Tunashiriki siku ya jana ndio inaitwa Jumamosi. Hiyo ndio imani ambayo ilikuwa na Ibrahimu, ndiye alikuwa anamuita Yahweh, na sisi wote ambao tuko hapa tungependa watu wajifunze njia hiyo ya Waisraeli, waachane na majina ya muweza ambao tuliwachua na babu zetu. Sasa ningependa uende katika Efeso. Efeso 2:20. Nikisoma hiyo nasoma ingine moja. Unajua watu wanaona mhubiri wanajua atachukua muda. Kwa hivyo tujifundishe njia ya Waisraeli. Waisraeli wote wanapumzika Sabato siku ya jana.
Muumba wa mbingu na nchi jina lake ni Yahweh, na mwanawe ni Yahshua Mesia. Nitamalizia na Yohana, utakuja kuona hilo jina maana yake. Sio jina kama majina mengine. Soma hapo inasemaje?
Efeso 2:20.
2:20 inasemaje?
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Ati tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
naye Mesia Yahshua mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Asante sana. Kwa hivyo hii Biblia ambayo mnaona ule ndugu wanasoma iliandikiwa Waisraeli. Na baada ya kuandikiwa akaamua wafundisha watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni mimi na wewe. Kwa sababu hatukuwa tunamjua Yahweh, hatukuwa tunajua Sabato, hatujui amri zake. Ndiposa lazima ujengwe katika shina la manabii. Hakuna nabii alikuwa Mkikuyu, wote walikuwa Israeli. Jifundishe habari zao upate wokovu wa kweli. Mitume wote 12, hakuna alikuwa Mmasai ama Mkale, wote walikuwa Waisraeli. Tujifundishe njia zao tupate wokovu wa kweli. Sasa sitakaa hapo na kitabu ya mwisho Yohana 17 mstari wa 3 inasemaje? Hiyo maneno mkishika muende mpeleleze. Kwa sababu baada ya sisi kujua kunayo imani ambayo ni ile ya kweli, ambaye mwalimu wake ni Myahudi, ndiposa mnaona hata harusi inafanyika siku ya Jumapili. Watu hawajazoea hii maneno. Kwa sababu Wayahudi tumefuata njia zao, wanafanya hivyo. Kwa hivyo ni vizuri ndugu yangu, dada yangu, ujiulize Ibrahimu alikuwa anaabudu nani? Alikuwa anaabudu siku gani? Kwa sababu kila mtu sahihi ako na imani yake. Soma hiyo kitabu ya mwisho.
Katika Yohana 17:3,
Ati Yohana 17 mstari wa 3 inasemaje?
na uzima wa milele ndiyo huu,
Ati nao uzima. Sasa najua kila mtu hapa akiwa mzee, akiwa mama, akiwa mtoto, hata wale wahubiri wote wanataka uzima wa milele. Ama namna gani padre? Sasa sikia upande uzima wa milele. Kama unautaka lazima ufuate hiyo njia. Ni njia gani hiyo?
wakujue wewe Yahweh wa pekee wa kweli
Ati kama unataka uzima wa milele umjue Yahweh mmoja aliye wa kweli
na Yahshua Mesia uliyemtuma.
na aliyetumwa kuokoa ulimwengu, ambalo jina lake liko la uzima ni jina la Yahshua Mesia. Lakini huwezi kuliona katika vitabu zetu. Kwa sababu waandishi walikuja pahali walipata jina Yahweh wakatoa, wakaweka God, wakaweka Mungu, wakaweka Nyasaye. Lakini jina la Mungu wetu original ile yake ni Yahweh. Jina la mwanae ni Yahshua Mesia. Namalizia kwa kusimamisha mke wangu ili mumjue. Ako hapa. Haya, kuja hapa kwa sababu nimemaliza mimi. Hiyo ndio imani ya Wamesia, imani kutoka Yerusalemu. Shalom. Asalimia hawa wote ambao
Shalom. Habari zenu? Karibuni sana harusi. Huyu ni mume wangu anaitwa James Maina na njĩtagwo Wairimu wa Jimmy.
tulifanya harusi miaka ngapi imepita?
Around 15.
Haya, harusi inakupeleka namna gani hiyo ndoa yetu?